Akilimali Makame, Yanga unbeaten katika Kariakoo Derby. Mchezo unaenda sare. Nani atamzuia Yanga?
Timu ya kumzuia Yanga labda sare kama hivi, lakini timu ya kuifunga Yanga Tanzania hakuna, kwa sababu kama leo unavyoona mashabiki wa Yanga tumekuwa wanyonge sana, kwa sababu tumepata draw na timu ya kawaida. Yani hii inaumiza sana. Yani unajua tumefunga timu ngumu kama Namungo, tumefunga timu ngumu kama Azam, lakini tutakuja kudraw na Simba. Simba ambao si kwa sisi tunachukulia ni timu mbovu ya kawaida, ina wachezaji wazee. Yani imetuuma, imetuumiza, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki tumeumia, lakini hatujatoka kwenye mstari wa lengo ambao tulikuwa nalo msimu huu. Lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa wa NBC ambao haujawahi kuchukuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo yani haujawahi kuchukuliwa kati ya NBC mdhamini. Kwa hiyo sisi tulisema tutauchukua na dalili ni nzuri sana kuelekea kuchukua ubingwa huu. Lakini kinachotuuma ni kwamba timu zingine kama hizi ambazo itakuwa tushinde goli 5-4 tunakuwa tunapata suluhu. Hii kidogo haijakaa sawa, ila tunawapongeza wachezaji wetu, pia tunawashukuru kwa sababu hiki walichopambania ndio tulichokipata, na wachezaji wengi walikuwa wamefunga. Nafikiri ndo sababu kubwa sana, ila wamepambana sana. Nashukuru sana kwa wachezaji na viongozi na makocha wote.
Ndio, kiwango cha kijana mdogo fullback wa tuseme wa kushoto sasa hivi Kibwana Shomari. Najua ni mwanao sana. Kwa mara nyingine tena katika dabi anaweza kufanya makubwa, amewazuia wachezaji bora sana tunaweza kusema.
Kibwana ni kijana mdogo, ni kijana ambaye hajadanganya umri, ni kijana ambaye wote tumemshuhudia akicheza tokea utoto wake mpaka sasa hivi. Kibwana Shomari ndo beki tatu bora, beki namba 3 bora kuwahi kutokea Tanzania kwa karia ya mpira ambao mimi nimezaliwa mpaka sasa hivi. Huko nyuma sio kina nani sikuwepo mimi na sijafuatilia, sitaki kujua.
Sitaki kujua.
Mimi naangalia kipindi hichi, yani huyu Kibwana ni beki bora kuliko beki yoyote nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kote hakuna beki bora kama Kibwana Shomari, kwa sababu wachezaji wao ambao walikuwa naamini ni bora wameweza kukutana na kijana shupavu kweli kweli, mwenye kasi ya mbwa, mwenye mapafu ya mbwa, Kibwana Shomari. Ameanza na Morrison. Morrison dakika 5 tukapewa kadi kakimbia. Akaja Pep Osman Sako ambao wanasema ananyunyuza, kakimbia. Akaletwa Chama Clatous ndio akapelekwa nje kabisa kwa sababu kafeli. Akaingia Kibu Dennis bado amegonga mwamba. Kwa hiyo huyu ni beki anastahili heshima sana, anastahili heshima. Morrison nafikiri kikwazo chake kikubwa ni Kibwana Shomari. Nafikiri leo hawezi kulala, atakuwa anawaza tu kwamba da, huyu kijana ni wa namna gani, lakini yule ni kijana wa Morogoro, Kibwana Shomari.
Ndio, katika mipira minne ambayo wamekutana Fiston Kalala Mayele pamoja na Inonga, Inonga amewini mipira mitatu mbele ya Mayele.
Mayele achezei sifa, Mayele anacheza kwa kiwango chake, lakini Inonga amechezea sifa. Kwa nini asicheze dhidi ya Mbeya City mpira kama huu? Angecheza na Kagera Sugar mpira kama huu, wangekuwa wapi sasa hivi? Anacheza kwa kukamia, Mayele asifunge. Aelewe kabisa Mayele ana goli 12,
Kwa alifanikiwa kwanza leo.
kiasi cha kwamba leo hii tukisema Mayele asicheze kabisa mpira alafu wao Simba wacheze mechi zao, hakuna mtu ataweza kumfikia magoli Mayele. Au tukisema tuchanganye magoli ya masteka wao wote, Boko, Morrison, Sako, Bwalya, Chama, tuchanganye wachanganye, yani akifunga Chama tuhesabie, akifunga nani tuhesabie, tuyachanganye. Hawezi kumfikia msimu mzima Morrison nani Mayele magoli. Kwa Mayele yuko vizuri, hata kama leo hajafunga, lakini hakutaka kuchezea sifa. Anajua kama wananchi tunataka ubingwa, anajua Mayele kama tunakwenda Kigoma, anaelewa kwamba goli alizofunga ni nyingi. Kwa hiyo hakuchezea sifa, ameachia nguvu, hajaumia, ametoka salama. Tunakwenda Kigoma kukabiliana na Masau Bwire ambaye tunakwenda kumshona hasira zake, hasira zetu zote zaishia kule. Tunapiga sita kule bila utani na hatucheki na mtu. Tunakwenda Kigoma, nakwambia mtakuja kuwa mashahidi, mtaniambia.
Shukrani.
Hapo hapo.